Mtazamaji, kwenye awamu ya pili ya mjadala wetu ambapo tunaendelea kuzungumza ama kujadili swala la tatizo la ajira hususan kwa vijana humu nchini, nikiwa bado na Moses, Ronald, Faith pamoja na Dan. Sasa tukiwa bado tunaendelea na mazungumzo, serikali imekuwa ikitia juhudi za kuwatafutia wananchi ajira katika mataifa ya kule nje. Ndiyo suluhu, Moses? Kwa sababu wengi ambao wanaenda kule ni vijana, vijana barubaru.
Serikali
Tunabaki sisi. Sisi sijui sisi ni watu tushapita umri wa ujana.
ndio actually kitu yenye serikali inafanya ni kitu ya busara sana, ni mzuri, kwa maana hao vijana ambao wanaenda nje wanaenda kurudi na taaluma ama na knowledge ambayo itatusaidia kujenga nchi yetu. Ndio. Na tena kule kuna kazi nyingi kuliko kulingana na kazi hapa, kuliko vijana kwenda kuzihusisha na mambo tofauti tofauti. Heri watoke waende waajiriwe nje, warudi wajenge nchi yao. Hasa sisi pia tulipitia haya hayo, sababu mimi mwenyewe nilienda nje nikafanya kazi nikarudi. Saa hizi nimeajiri watu, nimefungua kampuni kadhaa ambazo zimeajiri watu.
Lakini ni wengi wanaoenda ambao wanarudi. Labda nyinyi ni wachache, wewe na Dan, labda nyinyi ni wachache. Lakini Dan, ikigeukia kwako, kuwatafutia Wakenya ajira nje ni hatua nzuri ambayo serikali inachukua, ama ingefaa mwanzo ibuni nafasi za ajira hapa, ikishamaliza kubuni nafasi za ajira hapa, sasa ndio ianze kuwatafutia kule nje
Mimi nitasema wafanye zote, kwa sababu huyo kijana amefikisha miaka 18 ama amemaliza shule, hiyo masaa yake ya mwaka huo akikosa kufanya chochote imepotea. Hiyo masaa yake imepotea ya mwaka huo. Na hiyo ile masaa tukianza kufanya mwaka wa 23 24, saa zingine hiyo ndio masaa utakula uzeeni wako. So mtoto akipata kazi apate kazi, lakini ile suluhisho inaweza patia vijana kazi Kenya. Niliona Hustler Fund imewekwa, fund mingi zinawekwa, lakini hakuna serikali imeshawahi sema tunachukua kama bilioni hizo 50 tuziweke, tuambie watu wa diaspora kujeni mtengeneze
kazi.
Hii serikali iweke 50 billion tuseme kwa hii budget kulingana na diaspora, watoto milioni 5 watapata kazi, kwa sababu diaspora kuna ujuzi ya kutengeneza kazi. Na ya pili wako na ile tunasema rasilimali zingine, ile pesa wanatuma na kila kitu. So ile tu imekosekana ni vile utashikanisha na diaspora. Nikiwa diaspora nilianza hii inaitwa diaspora bond, nikaiongelea, nilikuwa na magazine ilikuwa inaitwa Jamhuri Magazine, nikaichapisha miaka mingi vile inaweza tengenezwa, vile inaweza tengeneza kazi. Lakini hata hizo serikali zote zimekuja, hakuna moja yao iliangalia vile hiyo kitu inaweza tengenezwa. So sio kukosa ati vijana tuwezi watengenezea kazi, jinsi ziko ni vile tu sasa tuanze kuangalia pia wale walienda wakirudi watatengeneza kazi namna gani. Lakini pia kazi zikipatikana kama hivyo wenzangu wamesema, ikipatikana nje, hata mimi nilienda nje ili nipate ujuzi. So hiyo ningesema ikiwa ni mtoto, ikiwa kazi tutapata nje za Kenya karibu milioni 1 tuwapeleke wa Kenya, lakini hapa Kenya pia tunataka kutengeneza kazi kwa sababu ni kama hii sasa ya kwanza tunasema SHA tunasema ni watu 3 million wameregister. Hao wengine hawaja register kwa sababu hawana kazi, wanafanya kazi zao. So lakini wangekuwa na kazi mipango mingi imefanywa, kuna kampuni mingi zimefanywa, wote wangekuwa sasa wanalipa na hiyo ndio tunasema sasa shikaneni pia na diaspora. So Mimi nikiongea kulingana na diaspora community tumeshikana naye, sasa ni serikali naye ikuje iseme itashikana na watu watengeneze kazi. Group ile ingine tunajaribu kuongea nao wabadilishe kidogo, ni hawa wenye pesa na hizi ni bank, kwa sababu rasilimali za kutengeneza kazi ni tatu: ni ardhi, watu binafsi na pesa. Watu binafsi wako tayari, ardhi Mungu alipatiana. So ile sasa naye ikishikanishwa vizuri ndiyo ya pesa. Ya pesa hiyo capital tumesema ya diaspora, ya kutoka kwa serikali iwekwe diaspora finance, alafu iandikwe vile hiyo kama saa hii wakiweka hiyo pahali tumefikia sisi, hata hii 20,000 ni kazi kidogo sana. Tunaweza fungua kila mradi kila sehemu yote ya Kenya, kwa sababu kuna formula ya kutengeneza kazi, na hiyo formula lazima uielewe. Ilinichukua muda sana tukiwa US kuitengeneza, na ili mtu aelewe formula ni nini, saa hii tunachukuanga sufuria tunawekelea kwa moto, maji inachemuka, tunaweka unga, tunapika uga, lakini hiyo ni formula.
Ugali.
Kuna kiasi ya ugali utaweka, kuna vile maji hiyo itachemuka, kwa hivyo kuna hata ile moto utawe.
Utaweka.
Kwa hivyo na hiyo ni formula pengine ilitengenezwa kitambo, sasa imekuwa inaendelea mpaka saa hii. So nchi za Afrika na sio Kenya pekee, ni formula hawana hiyo ya kutengeneza kazi. Wajajua vile watashikanisha ardhi itoe pengine hizo nyumba, watu wafanye kazi, na vile pesa ile pesa naye vile itafanywa. Kwa sababu na nikitoa mfano moja, bank zote za Kenya, ile tunasemanga assets, rasilimali zote zikiunganishwa zote, bank moja tu ya Canada, moja tu iko na trilioni 1. Za Kenya zote zikiwekwa kwa dola saa hii ziko 70 billion, kwa hivyo ziko 0.7. Ni nini Canada imefanya
Hatufanyi.
na sisi tufanye? So shida ile ingine sio serikali pekee, iko hapa banking, na tunaongea nao ili nao washikane watengeneze watu kazi, kwa sababu hiyo naye inatakikana. Kunatakikana sio ati shida ukifanya ile ilikuwa inafanywa miaka ile ya zamani, lazima na wewe uendeleze useme sisi tukiwa bank tunataka tuone vijana wakiwa na kazi, sio tu oh, ni loan tunapatiana, tunataka interest ABCD. Tumeona CBK wakizunguka sana wakijaribu kuambia wa reduce interest na kila kitu, lakini hiyo ni sababu ingine ile tunasema naye mazungumzo hiyo ifanyike ili watu wapate kazi, kwa sababu mtu akifika miaka 18 alafu aende university, jukumu ya kila mmoja wote yote yako na kazi ni hao nao wapate kazi. So hiyo ndio ningesema tuangalie, na Wakenya wote hata hao wanakuwa milioni 20 wakifikia hiyo miaka watakuta kazi tayari Kenya, na hakuna mtu atakuwa akienda nje. Asante.
Umeeleza vizuri sana kwamba kubuni nafasi ya ajira si kuamka tu na hiyo nafasi unaibuni. Ni kipi ambacho labda kinawafungia wengi nje? Kwa sababu labda pia mtaweza kutueleza kisa chenu nyinyi wawili. Mumebuni kampuni kadhaa ambazo mulianzia mahali fulani, mawazo yenyewe yakaenda yakipanuka hadi sasa hiyo kampuni ikawa sasa ndiyo hii hapa hivi. Ni kipi ambacho kinawafungia wengi kwenye, ni kama kwenye chungu fulani, hawapanuki mawazo? Kwa sababu hata kuna wengi ambao wamesafiri nje wanatamani, wana matamanio ya kurejea humu nchini na kubuni hizo nafasi za ajira, lakini hawajui wataanzia wapi. Je, pia mazingira ya kufungua kampuni, ya kutekeleza mawazo kama hayo na kuyafanya yawe ni jambo ambalo litasaidia wengi, ni ya kuridhisha, yanasaidia. Je, ni kipi ambacho kinawafungia wengi? Moses.
Kile ambacho kinawafungia wengi wenye wana uwezo ni okay, System yetu saa zingine haiko favorable sana. Unapata ukianza kufungua kampuni kuna vigezo mingi ambazo zinahitajika. Kwa mfano mimi wakati nilikuja kwanza kampuni yangu ya kwanza hakukukuwa na ile pesa ambayo serikali ilikuwa inahitaji niwekelee, lakini saa hizi kama kampuni ya kwangu yenye nafanya kama competitive manpower, ukitaka kwanza lazima uweke nusu milioni pale, ulipe serikali milioni nusu milioni. Sasa unaangalia kijana ambaye anaanzisha tu maisha, atatoa wapi nusu milioni?
Anaanzisha maisha. Hata sio kijana peke yake, hata wengi wenye umri wa wastani, ni wangapi wataweza kutoa hizo hela?
Yes. Unaona vitu kama hizo serikali inafaa iangazie, iondoe kwa wale startup, kuwe na uwezo kwamba okay, wanaweza waanzisha, wanaweza fungua kampuni ama wapee ile kwa kimombo inaitwa grace period. Kama wanataka kulipa hiyo pesa walipe kulingana na muda fulani. Lakini unapata matarajio, yani mtu anaweza kuwa na hela, ako na pesa yake amekuja nayo, lakini pia akiangalia serikali ile pesa ambayo serikali itachukua, karibu itachukua ile pesa savings zake zote. So inakuwa ngumu kwake kuanzisha kampuni.
Asante sana. Pia ningetaka pia Dan, kabla ya kumhusisha Ronald, ningetaka Dan pia utueleze masharti ambayo serikali inaweka haswa kwa wawekezaji yanaendana na jinsi mataifa mengine yaliyojiendeleza yanafanya, ama je, haya masharti yanawekwa kuwafungia wengi nje, ama tueleze?
Tuseme ile nimesema, sababu tulipitisha katiba yetu ya 2010 na tuka mambo mingi kwa kaunti saa hii. Ile tumeona ni kuna hizi tunaita bills ama ile zile kazi ile kaunti ilitengenezwa kufanya mingi zijatengenezwa, so unaweza kuta kama saa hii unaweza kuta kaunti iko na ardhi mingi. Kuna kaunti hata kubwa Kajiado iko na karibu eka milioni 5, zaidi ya milioni 5, lakini wameweka chochote ya kusema ukitaka kufanya hii project hapa unaweza kuja upate hii ardhi, alafu wailinganishe na kazi. Sisi tunasemanga ikiwa mtu atachukua eka moja ya kazi pahali yoyote atengeneze kazi 10 na hiyo kwa sababu kazi zinatengenezwa na watu kufanya kazi na shamba.
Ekari.
So hiyo ndio pengine imekosea. Nilikuwa Massachusetts siku moja, kiwanda moja ikawa wale walikuwa wametengeneza wakisema sasa hii kiwanda tutapeleka China, hata ilikuwa kwa gazeti. Na saa zile yule alikuwa ametengeneza hiyo kiwanda ilikuwa ni ya hii energy ya pengine solar. Aliulizwa, alisema mimi awali niambia watanitengenezea shamba, awali niambia nyumba ile kama hii watajenga na hata watanipatia pesa kidogo ya kuanza hiyo kazi. So akachukua kiwanda. Sasa hao saa zile walikuwa nchi hiyo ilikuwa inawekeza kwa sababu saa ile alifika na kiwanda tayari kuna kazi 1000 zimetengenezwa.
Zimetengenezwa.
So hiyo shamba iko hapo ilitengeneza kazi kwa hawa China. Hiyo pesa ilikuwa ni ya kutengeneza kazi. So lazima tuanze kufikiria na hiyo direction. Tutatumia shamba zetu namna gani? Tutatumia wale watu namna gani, wale wako naye, na hata hiyo pesa ikiwa ni kama hiyo ya kupatiana hiyo pesa ya loan itapatiwana namna gani? So ili watu waangalie waseme tunataka kutengeneza kazi. Kwa sababu hata kiwanda yoyote ukitengeneza lazima ikuwe na watu watafanya kazi. Ukitengeneza chochote ukiwekeza lazima kuwe na watu watafanya kazi. Na ndio saa zile tulienda Taita Taveta tulisema hii project yetu ni ya kutengeneza kazi. Tulikuwa na kazi 15,000 tukitumia ardhi ekari moja 1500 acres. Community ya Ndara Ilikuwa na 5500. Hiyo ingine 4,000 tayari iko na kazi 5,000 zitatengenezwa ikitumiwa sasa. So hiyo ndio sasa tumeendelesha, tumeona ile inaendelea, lakini kama economist, mimi nilisoma economist hata hapa Kenyatta University. Taxation ni kwa siku mtu akifanya kazi masaa 8 amefanya masaa ngapi ya taxation? Kuna pahali ukizidi hiyo economy itafanya kazi, kwa sababu ukifikisha ati masaa 2 mtu ameingia kwa kazi kufanyia taxation, hiyo economy itafanya kazi, kwa sababu mtu hataweza wekeza pesa za rasilimali capital, watu itaanza kushindwa. Kwa hivyo waiweke chini ya tuseme saa 1, which is tunasemanga ni kitu 15%, ili watu wakuwe na hiyo ingine 85%, asilimia 85, ikuwe niyo chakula, lakini pia wabaki na kidogo kama asilimia 10 ya mshahara yao ya kuwekeza, ili wanaweza wekeza, wanaweka capital pahali wanafanya kazi. So kuna hizo zote ndizo zote lazima ziangaliwe, lakini ile tunasema saa hii diaspora wale niko nao tuko tayari.
Mko tayari kuwekeza?
Ile najaribu kuambia ile formula tumeweka saa hii, na saa hii kuna karibu watu 500 na community sasa ni 10,000 iko tayari. So ikianza kwenda mbele, kazi zitatengenezwa Kenya, na hata hii shida zote Kenya wanasema wako nazo.
Kwa hivyo kuna matumaini makubwa
Wakenya wakuwe na amani
na imani.
na imani kwamba watu wa diaspora pia wanarudi na watashikana nao ili watengeneze kazi.
Haya, pia Ronald, ningetaka sasa, kwa sababu uko ndani ya ule mradi ambao unaendelea kule katika kaunti ya Taita Taveta, jamii inahusishwaje ili kuhakikisha kwamba kuna usawa wakati mradi fulani unafunguliwa katika eneo fulani, jamii ya eneo lile inanufaika, isije kwamba wafanyikazi watasafirishwa kutoka maeneo mengine na kuletwa katika eneo tofauti na jamii ambayo inaishi katika eneo hilo inaachwa nje. Je, ni mikakati ipi ambayo inawekwa na kama wawekezaji ambao wanatembea katika kaunti ambazo ni za kigeni kwao na kuhakikisha kwamba ile jamii ya eneo hilo inanufaika?
Naam. Wakati wawekezaji wanapofika katika jamii, mkutano unafanywa wa watu wote, na swali la kwanza huwa ni kwamba sisi tunanufaika vipi katika huo mradi.
Na wakati mkutano unapoitwa ni akina nani waliitwa? Kwa mfano tu toa mfano wa huo mradi wa kule Taita Taveta, ni akina nani waliitwa?
Naam.
Wasiwe labda ni watu kadhaa tu wachache tu, bila kusimamia na kujumuisha wengi ambao wanaishi katika eneo hilo,
Lazima wakati mfadhili anapofika katika jamii, lazima ataenda katika watu wanaoitwa representatives wa hiyo jamii, wawakilishi wa hiyo jamii ambao watasikiza ile plan wako nayo, manufaa ya hiyo plan, kisha waite sasa wanahisa wote wa hiyo jamii.
wawakilishi wa hiyo jamii. Na pia hapo tu niulize, wakati pia wanapotoa wanatoa maelezo ya ule mpango, wanaeleza kwa njia ambayo hata kama ni mzee yuko kwenye hicho kikao ataelewa.
Naam, inahitajika iwe hivyo,
Na hivyo ndivyo ilikuwa.
na hivyo ndivyo ilikuwa na hivyo ndivyo ilivyo mpaka sasa, kwa sababu unaweza pata kuna ajira, kuna wazee ambao pengine hawatafikia kiwango cha kufanya hiyo kazi, lakini iwapo jamii yake, watoto wake, wajukuu wake watafanya ile kazi, hata yeye atanufaika. Na wakati hii kazi kwa mfano italipa shilingi 1,000 kwa siku, na watu walioajiriwa katika hiyo jamii ni watu 100. Kuna pesa inaingia kwa hiyo jamii kwa siku, na hiyo pesa italeta mabadiliko katika hiyo jamii na manufaa kwa watu wote walio hapo ndani, wanaoweza na wasioweza kufanya kazi. Hata kama ni nyanya mzee ambaye atabaki pale nyumbani, kama mke wangu ataenda kufanya kazi na nina mtoto mdogo, atapeleka kwa huyu nyanya na chakula cha mtoto amwachie pale, na jioni akitoka pale amelipa 1,000, lakini 200 za huyu nyanya.
Na mwingine na mwingine na mwingine. Utapata huyu nyanya naye kwa siku amefanya kazi ya shilingi 1000 kama wale wengine ambao wameenda katika ile kazi. Na ndivyo inavyofanyika hata sasa. Kwa hivyo inanufaisha wote walio pale chini, na ndio tunasisitiza ya kwamba ni vizuri kutafuta mbinu na mawazo ya kutengeneza hizi kazi katika jamii, kwa sababu rasilimali zote tuko nazo, shamba tuko nazo, na zile rasilimali ambazo zinatumika kwenda kufanya kutumika kule kutengeneza vyombo kule nje ndio tuje tuuziwe hapa nchini, zinatoka hapa kwetu, na zile akili zinazotengeneza hizo vitu pale bado zinatoka hapa kwetu. So tukiunganisha haya yote na kuyaleta pamoja, tutasuluhisha hili swala la ajira hapa nchini Kenya kama tunavyofanya pale Taita Taveta. Yeah.
Asante. Ningetaka pia semi zako za mwisho Faith. Mpe matumaini kijana. Umesikia pia hisia za hawa wataalamu wawili ambao walikuwa wakati mmoja kama kijana kama wewe, wakapitia hiyo hali ngumu, lakini kwa sasa pia wana nafasi na uwezo wa kutoa ajira kwa vijana wengine. Sema na kijana ambaye anatutazama kwa sasa.
Naam, kabla niseme na kijana, ningependa kuchangia kidogo hapo kwenye kutafutiwa ajira za nje. Kwa maoni yangu ni jambo jema, ila si suluhisho endelevu. Kwa hivyo wakati serikali inaendelea kutafutia vijana ajira za kule nje, kama tulivyosikia wawili hawa walirudi. Kwa hivyo bado wakienda watarudi. Kwa hivyo kwa maoni yangu ni kwamba serikali wanapoendelea kutafutia vijana ajira kule nje, huku nchini waendelee kuunga mikono miradi hii ya maendeleo yenye inaweza kuzalisha ajira za uendelevu, ili wengine wanaporudi wakaweze kupata kazi na wao pia. Yaani wanapotuma wengine nje waendelee kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya uwekezaji na miradi kama hii, ndiposa ajira ziendelee kuzalishwa kwa uendelevu. Alafu kwa kijana ningependa kuambia wote ambao wako huku nje wamefuzu vizuri kielimu, lakini kwa namna nyingine bado hawajafanikiwa kupata kazi ambazo zinawakidhi mahitaji yao, ni vizuri katika hali hiyo usikate tamaa, uendelee kujikaza. Halafu pia pale unapopata hela kidogo ingine weka ili ukaweze kujisaidia katika kuanzisha biashara yako mwenyewe. Yaani vijana sana sana tu, kwa sababu tukitoka shule tuna ile mawazo kwamba tunataka tuende tukaajiriwe kazi ambazo tumezisomea. Lakini kwa sasa katika hali yetu ya nchi vile inavyoenda, ni vizuri pia tupanue mawazo yetu kidogo, tuende sana sana katika kujiajiri. Kwa hivyo unapojihusisha pale na shughuli zako, tumia hela vizuri na uweke akiba kwa ajili ya kujiajiri. Nayo serikali itusaidie kukuwe na sera nzuri, kukuwe na kodi nafuu kwa wanabiashara wadogo ili vijana wetu wakaweze kujiajiri. Na serikali pia inapounga mkono mradi kama huu wa Diaspora University Town ambao pia unatoa fursa za vijana na mtu yote yule kufungua biashara zile ndogo ndogo katika mpango huo mkuu wa kujenga mji wa chuo kikuu. Wanapokuja kuanzisha biashara hapo itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo vijana wasikufe moyo, wanapopata kidogo wajiwekee ili kwenda katika njia ya self employment, na pia serikali itengeneze mazingira mazuri kwa ajili ya kuwekeza na iunge mikono miradi kama hii inayofungua fursa kwa vijana.
Asante sana kwa kweli, umemshauri yule kijana vizuri. Nina uhakika amekusikia. Na pia tukimalizia tu, ningetaka pia, bado niko kwako Faith, ni kijana yupi aliye na uwezo wa kuwekeza akiba? Kwa sababu wengi wanawazia kwamba yule anayelipwa mshahara mkubwa ndiye ataweza kuwekeza. Je, kuweka akiba, ni kijana yupi aliye na uwezo wa kuweka akiba? Na ataweza vipi?
Kijana yeyote,
Ni nini ambacho anafaa kukifanya ili aweze kuweka akiba?
naam, kila kijana ana uwezo wa kuweka akiba. Maanake kuweka akiba inamaanisha kujinyima. Na hatuwezi sema kwamba kijana anayepata mshahara wa juu ndiye anayeweza kuwekeza, maanake jinsi mshahara unavyopanda ndivyo unavyo mahitaji yanavyopanda.
Mahitaji yanaongezeka.
Kwa hivyo ni katika tu kujinyima. Kile unachopata tumia, na kwengine jinyime, ili ukaweze kuangalia maisha yako ya baadaye. Naam.
Asante sana. Cha muhimu ni kujinyima. Amezungumza vijana huyu kijana vizuri, huyu kijana sio? Asante sana.
Amezungumza sana.
Moses, Ronald, Faith pamoja na Dan, bila shaka mmekuwa wazungumzaji wazuri na mumeweza kutoa wasia kwa kijana anayetafuta ajira Humu nchini awe bado na matumaini, kwa sababu kuna wengi ambao wana matamanio ya kubuni nafasi za ajira, huku nayo serikali ikiendelea kujizatiti kutafuta nafasi za ajira kwa Wakenya katika mataifa ya kigeni. Na kama Faith ambavyo amesema na vijana, cha muhimu ni kujinyima. Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha awamu ya tatu pamoja na mazungumzo yetu. Nasema asanti sana, lakini kwa hivi sasa nachukua pumziko fupi mno. Nitakaporejea nitakuwa sasa naangazia taarifa mbalimbali kutoka humu nchini. Usiende mbali.